And people are not serious. Sasa mimi sitaki nifanye maamuzi magumu hapa yakawa mengine. Ni aibu tawi anaotoka mwenyekiti wa mkoa Changanyikeni, anafika mjumbe mmoja. Changanyikeni mwenezi, tawi anatoka mwenyekiti wa mkoa anafika mtu mmoja. These people are not serious. Afisa mtendaji unakuja, timu yako siioni. Una watu wangapi? Siwaoni. Maelekezo yametoka. Umekuja hapa huna ripoti. Mimi naondoka hapa sasa saa 7:30. Naomba uondoke ukaniletee ripoti ya utekelezaji hapa. Kabla sijaipata hiyo ripoti nimeondoka hapa. Kesho asubuhi naamka halmashauri na mwenyekiti wangu. Hatuwezi kwenda kwa design hii. Nadhani imeeleweka. Kabla sijaondoka saa 7 nataka ripoti ije isomwe hapa. Imechapwa nikabidhiwe. Na timu yako nataka nione iko hapa. Bila hivyo nakukabidhi kwa mwenyekiti huyo hapa, atadili na wewe. Hatuwezi kwenda kwa mazoea kabisa. Sio mimi, labda mimi siku niondoke alafu muendelee nyie.
Sema baba, ndio.
Uko pale kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tulioingia mkataba na wananchi kutekeleza ilani. Alafu kuna watu wanachukulia hizi tu, hizi tu. Jana tulikuwa wapi pale? Bunju eh? Very smart. Afisa mtendaji very smart. Timu ya watu 20 iko pale. Unauliza swali lolote linajibiwa. Lolote, lolote uliza. Afisa mifugo, ustawi wa jamii, elimu, sijui nani, mikopo. Jengine mwenyekiti wangu, huyu bwana ameshalia. Anasema anataka msaada. Kwa nini hamumsaidii? Ashachemka. Mwenezi amekiri leo hapa mbele. Viongozi wa kamati ya siasa mko hapa mnasikia. Amekiri, anasema hali imemshinda. Sasa hii kata inahitaji task force. Yaani special attention. Hatuna diwani, hatuna wenye viti na bado hali ndo kama hii. Mimi labda mzania nikisema saa 4 nitakuja saa 6. Mimi niko on time saa 4, saa 4 kweli. Huyu mzee wangu kafika saa 3 ofisini. Hawa wajumbe wengine sekretariat, wajumbe wa kamati ya siasa saa 3:30 wako pale. Mimi ndo nimechelewa sijui dakika 10 15. Nyie mnatoka tu hapa mnatembea mnafika hapa mnachukulia hizi tu. Sasa mwenyekiti wangu, hii kabla sijaongea naomba maelekezo haya yafanyiwe kazi haraka. Hapa kunahitajika task force ije ikafanye kazi. Na kama kuna mtu shida, wewe lete mapendekezo tu. Kama uongozi hapa wa kata uondolewe wote, tuitishe uchaguzi, tutaamua hivyo. Inafika wakati sasa unashindwa kuvumilia, inabidi ufanye maamuzi magumu. Kwa hiyo afisa mtendaji, naomba saa 7:30. Sitaki nichukue maamuzi yoyote hapa. Naomba nikaletewe ripoti yangu ije hapa isomwe mbele ya wajumbe wa kamati ya siasa, sekretarieti ya mkoa, ya wilaya na hawa wajumbe waisikie hapa. Nadhani nimeeleweka mama. Ubarikiwe sana.
CCM oye!